Takase, unibariki, utukuzwe ndani yangu. Mwokozi Yesu, ninakusifu, jina lako litukuzwe. Liabudiwe, lihimidiwe duniani na mbinguni.
Hujambo? Je, unapomwomba Mungu na Mungu anayasikia maombi yako na kuyajibu, huwa unafanya nini? Je, unamshukuru? Tunaweza kujifunza na mwandishi wa Zaburi. Hebu tusome neno la Mungu katika kitabu cha Zaburi 138 kifungu cha kwanza hadi cha 8. Nitamshukuru kwa moyo wangu wote, mbele ya miungu nitakuimbia zaburi. Nitasujudu nikilikabili hekalu lako takatifu. Nitalishukuru jina lako kwa ajili ya fadhili zako na uaminifu wako, kwa maana umeikuza ahadi yako kuliko jina lako lote. Siku ile niliyokuita uliniitikia, ukanifariji nafsi kwa kunitia nguvu. E Bwana, wafalme wote wa dunia watakushukuru watakapoyasikia maneno ya kinywa chako. Naam, wataziiba njia za Bwana, kwa maana utukufu wa Bwana ni mkuu. Ingawa Bwana yuko juu, amuona mnyenyekevu, naye amjua mwenye kujivuna tokea mbali. Nijapokwenda kati ya shida, utanihuisha. Utanyosha mkono juu ya hasira za adui zangu, na mkono wako wa kuume utaniokoa. Bwana atanitimilizia mambo yangu. E Bwana, fadhili zako ni za milele, usiziache kazi za mikono yako. Tunamuona mwandishi wa Zaburi akimuomba Mungu, na anasema ya kwamba yeye haombi miungu, haombi sanamu, anamuomba Mungu aliye hai. Na katika kifungu cha kwanza tumesikia akisema hivi: nitamshukuru kwa moyo wangu wote, mbele ya miungu nitakuimbia zaburi. Yaani huyu mwandishi wa Zaburi anajua ya kwamba kuna miungu na hata ameiona miungu, lakini yeye ameamua kwa moyo wake ya kwamba yeye atamwabudu Mungu aliye hai. Anamuomba Mungu aliye hai. Neno la Mungu katika kitabu cha Zaburi 135 kifungu cha 15 hadi cha 18 linasema, sanamu za mataifa ni fedha na dhahabu, kazi ya mikono ya wanadamu. Zina vinywa lakini hazisemi, zina macho lakini hazioni, zina masikio lakini hazisikii, wala hamna pumzi vinywani mwake. Wazifanyao watafanana nazo, na kila mmoja aliyezitumainia. Mwandishi wa Zaburi yeye hataki kufanana na miungu, hataki kufanana na sanamu. Anajua ya kwamba sanamu zina vinywa lakini haziwezi kuongea, zina masikio ambayo hayasikii. Yeye ameamua ya kwamba atamuomba Mungu aliye hai, yule ambaye anasikia na yule ambaye ananena, anayajibu maombi. Yeye hataki kufanana na sanamu. Neno la Mungu katika kitabu cha Isaya mlango wa 45 kifungu cha 20 linasema, jikusanyeni mje na kukaribia pamoja ninyi wa mataifa mliookoka. Hawana maarifa wale wachukuao mti wa sanamu yao ya kuchonga, wamuombao Mungu asiyeweza kuokoa. Sanamu haina uwezo wa kuokoa. Lakini namshukuru Mungu kwa sababu mwandishi wa Zaburi yeye haombi sanamu, anamuomba Mungu, Mungu aliye hai, Mungu mwenye uweza ambaye anaweza kuokoa.
Hebu niseme tena ya kwamba mwandishi wa Zaburi yeye haombi miungu, anamuomba Mungu aliye hai. Pengine waweza kusema ya kwamba siku hizi hakuna miungu, yani useme ya kwamba siku hizi watu hawaabudu sanamu. Lakini hebu nikuambie hivi ya kwamba kitu chochote ulichokiinua kuliko Mungu, yani kitu hicho kikachukua nafasi ya Mungu, hiyo ni sanamu. Kwa hivyo kama umemuinua mtu fulani na ameichukua nafasi ya Mungu, huyo mtu amegeuka na kuwa sanamu. Kama unapenda pesa sana na umeziinua na zimekaa katika nafasi ya Mungu, hizo pesa zimegeuka na kuwa sanamu. Unapoomba, unapoabudu, usije ukaabudu kitu kingine chochote, bali muabudu Mungu aliye hai. Huyo ndiye ataweza kuyasikia maombi yako na kuyajibu. Neno la Mungu katika waraka wa kwanza wa Yohana mlango wa 5 kifungu cha 14 na cha 15 linasema, na huu ndio ujasiri tulionao kwake, ya kuwa tukiomba kitu sawasawa na mapenzi yake atusikia. Na kama tukijua kwamba atusikia tuomba chochote, twajua kwamba tunazo zile haja tulizomuomba. Bwana Mungu wetu huwa anasikia maombi na anajibu, na anapojibu anaweza kukujibu na kukuambia la. Yaani umemuomba akupe kitu fulani, lakini badala ya kukupa kitu hicho anakujibu na kukuambia la, anakuambia hatakupa. Ukisoma neno la Mungu katika waraka wa pili wa Mtume Paulo kwa Wakorintho, usome mlango wa 12 kifungu cha 7 hadi cha 9, utasikia ya kwamba Mtume Paulo alikuwa na mwiba katika mwili wake, na huo mwiba ulikuwa unamsumbua sana, na wakati ulifika akamuomba Mungu mara tatu ili aondolewe huo mwiba. Lakini Bwana Mungu badala ya kumwambia dio na kumuondolea mwiba, alimjibu na kumwambia hivi, neema yangu ya kutosha, maana uweza wangu hutimilika katika udhaifu. Yaani, kwa maneno mengine, Bwana Mungu alimjibu Mtume Paulo na kumwambia la. Tena unaweza kumuomba Mungu na akayajibu maombi yako na kukuambia ugoje. Yaani akwambia ya kwamba kile ambacho umemuomba atakupa, lakini si sasa, itakubidi ugoje. Ukisoma neno la Mungu katika kitabu cha Mwanzo mlango wa 15 kifungu cha kwanza hadi cha 5, utamsikia Ibrahimu akimuomba Mungu ampe mtoto. Yaani ampe mtoto ili huyo mtoto awe mrithi wake. Bwana Mungu anamjibu na kumwambia ya kwamba atampa mtoto. Lakini ukiendelea kusoma neno la Mungu utasikia ya kwamba Bwana Mungu alitimiza ahadi zake na akampa Ibrahimu mtoto, akampa Isaka. Lakini alimpa mtoto wakati alipokuwa mzee wa miaka 100. Yaani Ibrahimu alimuomba Mungu, naye Mungu akamjibu akamwambia agoje. Nawe pia unaweza kuomba na Bwana Mungu akakwambia ugoje. Tena unaweza kumuomba Mungu na kukujibu na kukuambia ndio, na kile ambacho umeomba akakupatia papo hapo. Neno la Mungu katika kitabu cha Matendo ya Mitume mlango wa 3 kifungu cha 2 hadi cha 8, utaiona hadithi ya Petro na Yohana walipokuwa wakienda kuomba hekaluni. Na katika lango la hekalu palikuwa na kiwete. Huyo kiwete alipowaona akawaomba wampe pesa, lakini badala ya kumpa pesa walimponya kwa jina la Yesu. Yaani walimuomba Mungu kwa jina la Yesu na wakamuomba amponye huyo kiwete.
Bwana Mungu aliyasikia maombi yao na papo hapo akamponya huyo kiwete na akawa anatembea akirukaruka. Yaani, unaweza kumuomba Bwana Mungu, Bwana Mungu anayasikia maombi yako na kukujibu na kukuambia ndiyo, na kile ambacho umeomba akakupa papo hapo. Anaweza kukujibu na kukuambia la. Anaweza kukujibu na kukuambia ugoje. Na tena anaweza kukujibu na kukuambia ndiyo, na papo hapo akakupa kile ulichomuomba. Bwana Mungu anakujua zaidi ya unavyojijua wewe mwenyewe, na anapokujibu na kukuambia la, mshukuru. Anapojibu na kukuambia ugojee, mshukuru. Na anapokujibu na kukuambia ndiyo, mshukuru. Kulikuwako na mtumishi wa Mungu, na wakati mmoja alikuwa akipitia katika dhiki, akawa anapitia katika mambo magumu sana, na alipokuwa akiyapitia hayo akamuomba Mungu. Mungu akayasikia maombi yake na akamjibu, niko pamoja nawe. Yaani Mungu akamjibu akamwambia ya kwamba yeye ako pamoja naye. Huyo mtumishi wa Mungu alishukuru sana kujua ya kwamba hakuwa peke yake, kujua ya kwamba Bwana Mungu alikuwa pamoja naye. Aliposikia ya kwamba Mungu alikuwa pamoja naye, alipata nguvu, akaendelea kumtumikia akijua ya kwamba Mungu ambaye ni muweza wa yote yupo pamoja naye. Bwana Mungu ni mkuu, ni mwenye uweza. Lakini wewe ambaye ni mtu mwenye udhaifu, unapoomba anayasikia maombi yako na anayajibu. Na diposa katika kifungu cha 6 anasema hivi: ingawa Bwana yuko juu, amuona mnyenyekevu, naye amjua mwenye kujivuna tokea mbali. Ni ombi langu ya kwamba wewe utakuwa huyo mtu mnyenyekevu, huyo mtu ambaye ni mcha Mungu, mtu ambaye anamheshimu Mungu. Ukiomba atayasikia maombi yako na atayajibu. Neno la Mungu katika waraka wa Mtume Paulo kwa Wafilipi mlango wa 4 kifungu cha 6 linasema, msijisubue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru, haja zenu na zijulikane na Mungu. Unapoomba, omba ukishukuru. Kuna mengi ambayo umemuomba Mungu na ameyajibu, na kwa hivyo unapoomba kumbuka kumshukuru kwa yale yote ambayo ameyajibu. Omba ukiwa na moyo wa shukrani. Mwandishi wa Zaburi anaomba kwa njia inayofaa. Badala ya kuomba miungu, badala ya kuomba sanamu, yeye anamuomba Mungu aliye hai. Na anapoomba na maombi yake yanajibiwa, anamshukuru Bwana. Na anawezaje kuyafanya haya yote? Kile ambacho anafanya ni kwamba amelisoma neno la Mungu na kulielewa. Ana ufahamu wa neno la Mungu, analijua neno la Mungu, na kwa sababu ya kulijua neno la Mungu anaweza kuomba kwa njia inayofaa. Na diposa katika kifungu cha 2 anasema, nitasujudu nikilikabili hekalu lako takatifu, nitalishukuru jina lako kwa ajili ya fadhili zako na uaminifu wako, kwa maana umeikuza ahadi yako kuliko jina lako lote. Umeikuza ahadi yako. Ahadi hapa ni neno la Mungu. Na anaendelea na katika kifungu cha 4 anasema, E Bwana, wafalme wote wa dunia watakushukuru watakapoyasikia maneno ya kinywa chako. Maneno ya kinywa chako. Maneno ya kinywa cha Bwana ni neno lake, na neno lake tunalipata katika Biblia. Mwandishi wa Zaburi alilijua neno la Bwana, na kwa sababu ya kulijua neno Aliweza kuomba kwa njia inayofaa. Nawe mtoto wa Mungu unastahili kulijua neno la Mungu. Unapolijua neno la Mungu utaweza kuomba kwa njia inayofaa. Na kwa hivyo tunastahili kulisoma neno, kulikariri neno, kulitafakari neno na kujifunza neno. Tukifanya hivyo tutaweza kuomba kwa njia inayofaa, na wakati maombi yetu yanapojibiwa tutamshukuru Bwana, tutaomba tukiwa na moyo wa shukrani. Kunayo hadithi ya watu ambao walipewa chakula katika kijiji fulani. Wafadhili walitembea katika kijiji fulani ambacho kilikuwa na watu ambao walikuwa na njaa na wakawapa chakula. Watu wa kijiji hicho walipopewa chakula walifurahi sana, na kila mmoja wao alipochukua mzigo wake, yani mzigo wa chakula, alishukuru sana. Yani mtu akawa anasema, mbarikiwe, mbarikiwe, mbarikiwe sana, mmetukumbuka na kutuletea chakula. Bwana awabariki, Bwana awatendee mema, tumeshukuru, tumeshukuru sana. Yaani watu wa kijiji hicho wakawa ni wenye mioyo ya shukrani na wakashukuru sana kwa kupewa chakula. Na hilo tendo la kushukuru liliwatia moyo sana wale ambao walikuwa wakihudumu. Hao wafadhili wakaendelea na kazi yao ya huduma na wakaenda katika kijiji kingine na wakawa wanapeana chakula. Watu wa kijiji hicho wakawa wao ni tofauti kabisa na watu wa kijiji cha kwanza. Wao wakawa kila mtu anachukua mzigo wa chakula akiwa na uso ambao umekujamana, na akichukua mzigo yeye anaenda zake, hana wakati wa kushukuru. Na hata mmoja wao alirudi kwa hao wafadhili akiwa ameibeba rungu kubwa na kujaribu alivyoweza ili wampatie chakula kwa nguvu. Watu wa kijiji hicho kila mmoja akawa hakuwa na moyo wa shukrani. Ni ombi langu ya kwamba wewe hutakuwa kama hao, utakuwa na moyo wa shukrani. Unapomuomba Mungu na Mungu anayasikia maombi yako na kuyajibu, uwe unamshukuru. Tunastahili kumuomba Mungu, lakini si miungu, si sanamu. Tuwe tunamuomba Mungu aliye hai, Mungu mwenye uweza. Na huyu Mungu mwenye uweza anayasikia maombi na anayajibu. Na anapoyajibu maombi yako, kumbuka kumshukuru. Ili uweze kuomba kwa njia inayofaa, unastahili kulijua neno la Mungu. Na kwa hivyo unastahili kulisoma neno, kulikariri neno, kulitafakari neno na kujifunza neno. Unapofanya hivyo ukiwa mtoto wa Mungu, hakika Mungu atayasikia maombi yako na atayajibu. Bwana akubariki unapoomba kwa njia inayofaa. Shalom.
Liabudiwe, lihimidiwe duniani na mbinguni. Bwana, ninakuomba unishike